E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview, na leo hapa Kishamba HQ tumebahatika kutembelewa na mchambuzi mkubwa, mchambuzi wa masuala ya kimichezo nchini Tanzania, na huyu si mwingine ni Ibrahim Ambokile ambaye yeye leo ni kwa mara ya kwanza anakuja kutupa madini. Ni madini gani hayo? Kaa karibu na sisi uweze kujipatia kile ambacho sisi tunaenda kukizungumza hapa. Mimi naitwa Morris na nyuma ya kamera niko na Almas Adamu na hii ni Kishamba TV. Ibrahim Ambokile, karibu mzee.
Naam, mimi niko poa, niko shwari kabisa.
Uko vizuri? Karibu sana Kishamba HQ.
Ya, nashukuru nimefika na nimependa, pako vizuri, pako vizuri. Hakika Kishamba TV kazi yenu ni njema sana. Yes,
Bwana, shukrani sana na hizo pongezi zote mimi nazipokea kwa niaba ya uongozi na hisi zimeshafika.
hamna shida, shukrani sana.
Bwana, soka letu linakimbia sana mchaka mchaka. Hii wiki tuko kwenye wiki ya Simba kuelekea kwenye michuano ya AFL. Na kitu kinachoendelea sasa hivi ni hamasa. Ulitegemea kile kinachofanyika sasa hivi kifanyike kwa ukubwa gani?
Kwanza ni jambo zuri kwa maana ya kwamba kwa mara ya kwanza kufanyika Tanzania na katika mashindano ya kwanza barani Afrika, African Football League. Ni mashindano makubwa na ndio maana utaona hata kitita ambacho kimeandaliwa ni tofauti kabisa na ligi ya mabingwa, ni tofauti kabisa na kombe la shirikisho barani Afrika.
Kikubwa.
Sasa kwa maandalizi na shamra shamra ambazo zinazoendelea kwa nchi ya Tanzania, nafikiri anasema limefika kwa watu ambao wanalihitaji, nikiwa namaanisha kwamba Tanzania licha ya kuwa wengi tunapenda sana timu kuliko mpira. Sasa kwa sababu limeenda kwenye timu, ndio maana unaona shamra shamra zimekuwa ni kubwa sana, na inawezekana likawa ni tofauti sana kimatayarisho haya kwa ngazi ya vilabu. Mathalani msimu ujao huenda hata Yanga pia ikawepo kwa tetesi ambazo zipo, si ndio? Iliweza ikawa na nguvu zaidi kuliko AFCON.
Ili shindano.
Yes, yani kama itatokea Simba Yanga wote wakaa katika mashindano haya, si ndio?
Yes.
Nguvu yake ni kubwa sana kwa sababu wengi tunapenda sana timu kuliko mpira, na kwenye timu kuna uwekezaji mkubwa sana ambao kuna mchanganyiko wa wachezaji ambao wenye quality kutoka katika mataifa mbalimbali.
Kuliko mpira.
Umenipata vyema? Kwa nini nazungumza hivyo? Ukirejea kwa sisi kama sisi wa Tanzania, inakuwa ni ngumu sana kuweza kuona sherehe zikawa kubwa sana kulingana na quality ya wachezaji waliokuwa nao. Ni ngumu sana kukupa kile kitu ambacho wanaweza kukupa wachezaji ambao ni wa kigeni. Sasa kwa sababu wapo katika upande mzima wa vilabu, lazima uone nguvu kubwa. Kuna yupo mtu ambaye anatamani kuona kwamba Onana itakuwaje, si ndio? Henock Inonga itakuwaje? Chameleone itakuwaje? Chama Mamba Lusaka itakuwaje? Si umeelewa vizuri?
Kwa watu wana shauku hiyo.
Shauku iko ni kubwa sana, na hii haiji from nowhere, ni kulingana na namna ambavyo ubora waliokuwa nao hawa wachezaji.
Okay.
Lakini kuja kwenye national team yetu, licha kuwa kuna ka confidence fulani kameanza kuonekana, kwa maana kwamba tunapokwenda kucheza nje ya nchi tofauti na mataifa, tofauti na kipindi cha nyuma. Yaani sasa hivi hata tunapokwenda nje unaona kabisa yes, kuna kaujasiri fulani ambako tunako.
Bwana, mimi kwanza nahisi sijui niwapongeze, sijui niseme neno gani hapa ambalo litakuwa ni mzuri, lakini hii ni michuano yetu ya pili kuhosti kama taifa.
Naam.
Yani inazungumzia ndani ya miaka hii miwili mitatu hii ya karibuni. Mwaka jana tulishuhudia hapa fainali ya kwanza ya CAF Confederation ikifanyika ya Yanga dhidi ya USM Alger.
Naam.
Kuna utofauti wowote ambao unauona kuelekea kwenye hii michuano ukilinganisha na mapokezi ya ile fainali ya kwanza kwenye mwitikio?
Ya, kwa ninachokiona ukiangalia Simba ni bingwa wa hamasa katika haya mambo, na nikimaanisha kwamba uzoefu wa Simba katika mashindano ya kimataifa, licha ya kuwa Simba imekuwa ikishia katika hatua ya robo fainali tu, lakini katika damu za mashabiki na wanachama wa Simba wanajua nini hasa katika mashindano ya kimataifa makubwa kama haya. Na utaona kwamba licha kwa Yanga pia ilikuwa mwenyeji wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini naona kwamba hili jambo kama lingekuta ndo Simba sawa kwenye hatua hii ya fainali kungekucha.
Kwa kuna balaa zito sana. Sisemi kwamba Yanga hawakufanya vyema, walifanya vyema, lakini najaribu kuangalia namna ambavyo uzito wa kulichukulia jambo. Ukiangalia Simba ndio timu pekee ambayo ina rekodi bora kwa mashabiki wake kuingia uwanja wa Mkapa. Haijalishi ni saa ngapi. Tulishuhudia mechi kati ya Orlando Pirates na Simba. Mechi ilipigwa 4 kamili usiku, si ndio?
Yes.
Lakini tazama, ilikuwa ni full house.
Mapema sana.
Mapema sana. Kwa nini? Tayari mashabiki na wanachama wa Simba washajua kimataifa kuna nini. Na ndio maana inapokuja swala hili hata mapokeo yao yanakuwa ni makubwa. Tazama hata hamasa ambazo zinaendelea kwa hivi sasa. Ni hamasa ambazo ni kubwa na mapokeo ni makubwa, kwa sababu wanachama na mashabiki wa Simba wanajua ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho barani Afrika na hii michuano mipya ambayo Simba wanakwenda kufungua wao na mabingwa wa kihistoria barani Afrika. Hicho nacho pia kinachagiza. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu Simba ishafunga National Ahly hapa, si ndio? Na ukubwa wa mashindano yenyewe, ndio maana mapokeo yamekuwa makubwa sana.
National Ahly anaonekana ni mpinzani ambaye anaweza sana kuzichanga karata zake kwenye hatua za mtoano, haijalishi ni mashindano gani.
Yeah.
Anaonekana ni yuko vizuri sana kuzichanga hizi karata, kwa sababu tukizungumzia mchezo wa fainali wa ligi ya mabingwa mwaka jana, karata zake jinsi alivyozichanga dhidi ya Wydad zilikuwa ni karata mzito sana. Anaenda kucheza na Simba uwanja wa nyumba, uwanja wa ugenini, uwanja ambao haujawahi kumpa matokeo yoyote ambayo ni chanya kwake. Unauona huu ni mchezo wa design gani baina ya hizi timu mbili ukizingatia na current performance ya Simba Sports Club?
Kwanza tuipe heshima yake National Ahly. Ni miongoni mwa timu ambayo barani Afrika ambayo imechukua ubingwa mara nyingi zaidi, kwa maana kwamba ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini umegusia issue ya mtoano. Al Ahly ni timu ambayo inachezwa kwa malengo sana kuliko timu zote barani Afrika. Utakuja kuona iko tayari ishike nafasi ya pili katika hatua ya makundi. Lengo lake ni kuvuka hatua ya makundi kwenda hatua nyingine. Kama utakuwa na kumbukumbu bora sana katika hatua ya makundi, ilikuwepo Mamelodi Sundowns.
Yes.
Ilifanya chochote ilichokuwa nakitaka kwenye hatua ya makundi, si ndio?
Na ikaongoza kabisa kundi pale kwa alama nyingi sana.
Lakini target ya Al Ahly ilikuwa ni kufuzu kutoka hatua ya makundi kwenda robo finali. Baada ya hapo upepo ukabadilika kabisa. Kila mmoja akawa anauliza, hivi ni Al Ahly hii ambayo ilikuwa kibonde kwa Mamelodi? Kwa nini wale jamaa wanacheza kwa target? Cha kwanza ni timu ambayo imecheza mashindano mengi au mechi nyingi sana barani Afrika. Yaani kasema kuliko timu zote.
Yaani wana ukomavu wa kila sehemu.
Kwa unajua, kwa sababu sisi ni waandamizi kwenye haya mashindano, twende na plani gani? Lengo letu liwe lipi? Sasa tukija kwenye hoja ya mtoano, hapo ndio pagumu sana. Kwa sababu hata Simba iliifunga Al Ahly ilikuwa ni hatua ya mtoano. Yaani ilikuwa ni hatua ya makundi.
Na ni hatua ya makundi.
Sawa eh?
Yes.
Tukaona Simba wakashinda hapa na kule wakaenda wakafungwa. Si ndio? Na Simba ikaongoza kundi kama sitokosea.
Yes.
Lakini kwenye eneo kama hili wale Waarabu linapokuja swala la mtoano afu mzigo mrefu huwa wanabadilika sana. Sasa namna ambavyo ninavyotazama huu mchezo ni kwamba Simba licha kuwa inaongoza ligi ya Tanzania, ambayo mimi bado naita ligi yetu ni mwili wa bouncer, kwa maana ya kwamba haina ushindani unaofanana.
Juu kunene, chini.
Yeye juu kunene, chini kwembamba, ni mwili wa bouncer. Sawa. Mbali na mwili wa bouncer ni kwamba Simba bado ina changamoto nyingi za kiufundi. Sawa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ni basic kwa wachezaji wa Simba hawana. Umenipata vyema? Yaani vitu vya kimsingi kwa wachezaji wa Simba hawana. Ndio lazima nizungumze very clear.
Vitu vya msingi kwa wachezaji wa Simba hawana.
Hawana.
Vinaletwa na nani? Kocha, uongozi au wao wenyewe?
Inawezekana kocha akawa ni bora sana, lakini anakwenda kuimpose kitu kwa mchezaji. Je, mchezaji yule anaweza akakipokea kile kitu na akakitekeleza kama vile ambavyo kocha Robertinho anataka? Hilo ni swali lingine. Sawa? Wewe ukamfundisha mtoto au mwanafunzi ukamfundisha, lakini je, mapokeo yake kwenye uelewa wake yapoje? Kwa nini nazungumza hivyo? Nakuja kusema kwamba basic, kuna vitu vya msingi wachezaji kutokea chini hawana.
Okay.
Sawa? Hii mechi ni ngumu sana kwa Simba. Ni mechi ngumu sana kwa Simba. Cha kwanza quality ya wachezaji wa Al Ahly, lakini pia hapa Al Ahly inajua nikitolewa hapa sina changu. Hata kama mechi ya marejeano inapigwa kule Cairo, Sawa? Lakini naona kabisa ni mechi ngumu sana kwa Simba. Simba imekuwa na changamoto katika eneo zima la defense yao. Defense line ya Simba kwangu naweza kadiri kusema ina mapungufu mengi kwa kutumia lugha bora. Kwa sababu kutumia lugha kali sana ni defensive mbovu. Si ndio? Kwa hiyo nakwambia hivyo. Kuna kitu nilikuwa nakifikiria kwa Yanga Afrika. Sisemi kwamba Yanga ni bora sana, licha kuwa na yenyewe pia ina changamoto zake. Defensive ya Simba hasa kushoto na kulia hadi kwenye central pale pana changamoto.
Ni kuanzia kwa Shomari, Mohamed Hussein, Chemaloni, Inonga.
Mohamed Hussein, Chameloni mwenyewe na Henock Inonga. Ni wachezaji wazuri, wana talanta nzuri sana ya kuchezea mpira, lakini kutimiza majukumu yao ndo changamoto inapoanzia hapo.
Lakini wanasema Simba hizo changamoto zinaletwa kutokana na age yao watu wawili, huku mbavu ya kushoto na kulia.
Inawezekana licha kwa siliamini sana, ndio maana nikazungumza kwamba basic misingi sahihi ya mpira ya mchezaji. Mohamed Hussein katokea wapi? Shomari Salum Kapombe katokea wapi? Yes, tunajisifu kwamba ametokea kwenye timu za vijana. Hizo timu za vijana zinaandaliwaje? Maana kuna kitu inaitwa youth competition calendar.
Yes.
Wanaowapika hawa wachezaji ni walikuwa ni wakina nani? Na baada hapo walipata kalenda gani ya kiushindani?
Na wako
Kuanzia miaka 15 na kuendelea, au miaka 9, miaka 15, 17 mpaka 20. Si ndio? Hatukatai, wana kipaji kizuri sana. Na ndio maana utakuja kuona hata wakati timu wanaipandisha mashambulizi kunakuwa kuna changamoto nyingi.
Za kushuka.
Sawa? Mfano mzuri, unaweza ukamchukua mtu kama Yao Yao. Yao Yao kwa, si ndio? Unaona kabisa ni mchezaji ambaye anakuofa vitu vingi. Anajua hapa nipige cross kwenye box kuna nani. Hapa ni ucontrol mpira kwa sababu kwenye box hakuna mtu. Umenipata vyema? Lakini ukiangalia backline za Simba za pembeni kwa asilimia kubwa, sawa, zinapiga cross mara nyingi ambamo ndani ya boksi wao hawapo.
Na kwa hiyo eneo la mwisho nalo lina changamoto.
Ni kosa kubwa sana. Yaani beki anavyo overlap, si ndio? Anapopandisha mashambulizi, unapopiga pasi lazima ujue ndio kumpigia ndani. Ndio maana nasema kuna accurate pass. Na ipiga hii pasi ndani kuna nani? Si ndio? Tazama mechi ambayo Yanga wamecheza na Geita. Licha ya kuwa Geita ilicheza pua sana. Yao Yao Kouassi alijua kabisa Geita wamejaa kwenye eneo lao. Sawa, akapiga pasi ndani. Na walijua kabisa kwamba Geita wanapua marking kwenye eneo lile wakati wanashambuliwa.
Kumtafuta ki.
Pacome akapiga fish kabisa. Sasa njoo kwa Simba, wana changamoto hiyo. Unaweza sema mbona alipiga takwimu nzuri sana, alikuwa na assist ngapi, kimekwenda kimerudi. Sawa, sikatai, talent si anayo, lakini anakutana na nani?
Wanasema kwamba Simba Sports Club, Dar es Salaam Young Africans wachezaji wake huwa wakisajiliwa automatically wanakuwa na ile spirit, yani ile spirit kabisa kutoka kwenye damu ya kuipambania beji ya Yanga. Huoni kwamba hichi ndio kitu ambacho kinawasaidia?
Issue sio spirit, issue ni quality. Sawa? Quality na namna ambavyo mchezaji anavyoweza kujiongeza katika mapambano, anasema physical battle, kulingana na aina ya game. Simba ni wazuri sana wanapokutana opponent ambaye anacheza open, wanapopishana, lakini athari nyingi anazo yeye, kwa sababu akikutana timu ambayo wanapishana nayo, sawa, central defenders wa Simba, sawa, wanakuwa na matamanio ya kupeleka mashambulizi mbele, ndo hatari inapokuja.
Bwana, unavyozungumzia swala la defensive kwenye kikosi cha Simba, kuna taarifa za Aishi Manula kurudi, akabidhiwa huu mchezo.
Nafikiri ni chaguo la kocha. Kama ataona yuko vyema, Aishi Salum Manula, naamini kwamba kila mmoja anajua ubora wa Aishi Manula, licha ya kuwa naye amekuwa na changamoto zake za kiufundi ambazo zimekuwa zikimkabili mara nyingi, lakini naona kabisa kwamba kulingana na Simba kuchagua maisha yasiyofaa kwenye mpira,
Kuchagua
yaani Simba imechagua maisha
ambayo hayafai.
hayafai, yaani maisha ya kimazoea,
Okay.
maisha ya kutotafuta changamoto nyingine kwa mchezaji na mchezaji.
Yani wanakuwa wagumu kwenye kufanya replacement.
Umenipata? Manula ameumia muda mrefu sana, na Manula ameumia dirisha usajili inakaribia, na taarifa kutoka idara ya matibabu imesema kwamba Manula atakuja kucheza mwezi wa 10, si ndio? Replacement yake ni nani? Maanake Manula anakuofa kwenye exposure, anakuofa kwenye experience, si ndio? Golikipa gani ambao unamleta ambaye ana exposure, experience, performance bora, nani?
Na ana experience.
Yes, umemleta Ayub, si ndio? Ayubu performance yake ilikuwaje huko alikotoka? Hatukatai imetoka taifa kubwa, si ndio?
Yes.
Maanake kama angekuwa ni mchezaji ambaye sawa ametoka huko na performance bora, eneo la goalkeeping tofauti na eneo la ndani, kwamba leo kocha atasema Chama, naomba leo ucheze winga,
Yaani eneo la goalkeeping linabaki kuwa kama lilivyo.
ila kwako wewe mwenyewe ni wewe kuzungumza mawasiliano yako na defense line yako, si ndio? Yes, anasema kwamba hana chemistry. Yeye anatakiwa kuongea, si ndio? Kwa sababu gani? Leo ukiangalia mtu kama Chameleone Kifaransa anajua na Kiingereza anafahamu, si ndio?
Yes.
Halikadhalika kwa Henock Inonga, wai tuanze kusema kwamba pengine hajakaa muda mrefu, sio kweli. Hajamwambia akacheze beki, tuambie yeye ni golikipa, si ndio? Sasa ukija kwenye performance kwamba kwa nini hana performance bora, ni kwamba Simba walimleta Ayubu ili mradi tu kama kuziba nafasi, lakini hakuna kitu kama hicho. Bado Manula, bado unakuja kuona kocha baada ya kucheza mechi ya kirafiki na Dar City akasema nitaangalia, nadhani Aishi Manula na nafasi.
Twende kwenye suggestion yako wewe. Kati ya Manula na Ayubu, nani ambao ukipewa nafasi unaweza kwenda naye kwenye huu mchezo? Tunajua Aishi ametoka kwenye majeraha, ametoka kwenye kupumzika kwa muda mrefu.
Ndio.
Sasa kwa wewe sasa tunataka tuende na kipa mmoja kati ya hao wawili.
Aise, kulingana na mchezo wenyewe huko jirani ambao ni siku ya hivi karibuni, naona kabisa kwamba kama atakuwa yuko vizuri Aishi Salim Manula acheze, kwa sababu haendi kukimbizana na watu.
Aishi Manula.
Yeye kataka kutoa mipango ya maelekezo kwamba kakamate pale, yeye ndio mwenye dira, mchezo upoje, yeye ndo anayeona bwana, kakave pale, kakave pale, ziba, kamata huyu, si ndio? Na kuhakikisha kwamba cross anawaelekeza defenders wake namna gani ambavyo anaweza akazicheza au akacheza yeye. Kama yuko fiti Manula, naona kabisa acheze, ila kwa mtu kama Ayubu, kwa mimi naona kabisa ikiwezekana, sijajua mkataba wake ukoje, ikiwezekana Simba mfute,
Iki?
ikiwezekana kulingana na performance yake aliyokuwa nayo. She Yanga sio ndo wazimu. Djigui Diarra kila mmoja alimuona katika mashindano ya Chani na tukasema kabisa yes, Djigui Diarra best goalkeeper. Na ndio maana hata nakuja tukaa hatuna dauti. Sio unaelewa ninachosema? Hatuna dauti. Kwa nini? Tumeona performance yake pale,
Na msimu wa kwanza akachukua gloves zake.
si ndio? Yaani goalkeeper ambaye ana exposure na experience na ana quality huhangaiki she. Djigui Diarra alikuwa anamjua Dickson Job, alikuwa anamjua Mwamnyeto, mbona akacheza nao msimu wa kwanza akachukua golikipa bora?
Ah, wapi? Wapi?
Huyu Ayubu kashindwa nini? Quality babu
Kwa hiyo quality ya Ayubu ukilinganisha na kikosi cha Simba yuko.
iko chini, iko chini. Mbali na kwamba Simba na changamoto zake kwenye eneo zima la ulinzi, lakini naye bado ana changamoto zake.
Lakini mimi naweza nika tofauti. Tukiangalia Simba inavyocheza ikiwa na Ali Salim Golini.
Ndio.
Defensive inakuwa active sana. Japokuwa inaruhusu ndio magoli, ila inakuwa yani unakiona kikosi yani kinavyocheza kinakuwa active sana na nyuma.
Sasa mimi nikwambie, Simba anapocheza na Aishi Manula, hata defensive wake, defenders wale, si ndio? Wanakuwa na uhakika. Tuliye tukarudisha mpira kwa Aishi Manula, tukaanza kuchezea nyuma kuandaa mashambulizi yetu. Lakini sio kwa Ali Salim.
Na ndio maana magoli huwa yanakuwa ni mengi sana ya kufunga. Kwa sababu si wanajua nyuma kuna uhakika.
Umeelewa vizuri eh? Lakini kwa Ali Salim ni ngumu kujiamini 70% kwamba sana alisha mpira kwa Ali Salim, anajua muda wote achelewe kuassist kwake. Umenipata vyema? Bado ana changamoto nyingi sana Ali Salim. Ni kijana mdogo, lakini ule ndio wakati wake wa kudhihirisha ubora, kwa sababu sifa zote za ugolikipa anazo, hate yake. Lakini uwezo kwa mlaumu Ali Salim. Ali Salim kafundishwa na nani? Misingi sahihi katika eneo lile. Hatukatai kwamba Djigui Diarra hana makosa, anayo, lakini ni best goalkeeper. Yaani kwa mimi sasa hivi goalkeeper nambari 1 licha kuwa Aishi Manula, hata akirudi kwenye performance yake, Djigui Diarra namba 1. Misingi ya mpira anajua hapa nichezeje. Umelipata? Hapa nichezeje. Kuna vitu vingine unaona kabisa, hivi alifundishwa wakati anaanza mpira. Timu kama inashambuliwa sana, timu inazidiwa sana, nini nikifanye? Naituliza tempa timu yangu, nachukua mpira, najua nini nifanye. Lakini sio kama golikipa wetu wana changamoto hizo. Timu inashambuliwa, unaona kabisa wale watu wanakushambulia mwanzo mwisho. Golikipa ujiongezi.
Ila mimi bana napata mashaka kidogo.
Mashaka ya nini? Nakupa fact hapa.
Napata mashaka kidogo unavyosema kwenye hizo kauli zako ni kwamba unajua kwamba tumecheza mechi 5 ujue za ligi.
Najua.
Na mpaka sasa hivi kikosi bora ujue ni cha Simba. Kwa sababu ni kikosi ambacho kimeshinda michezo yake 100%.
Hata kama. Kwa hiyo kuna Pacome akienda Yanga, akienda Simba namba apati. Kikosi cha kwanza wewe unavyoona.
Kupata namba anapata.
Sasa unasema kikosi cha Simba ni kikosi bora kwa asilimia hiyo. Yao nane unatoka na akienda Simba pale hana namba.
Okay.
Anakuuliza wewe swali. Angalia majukumu ya Yao na majukumu ambayo anayafanya Kapombe sasa hivi Simba. Usizungumze issue ya historia. Tunazungumzia issue ya current performance sasa hivi. Mimi ukiniweka wawili Kapombe na Yao, nachukua Yao kwasi.
Sasa kwa sababu kwa tanki limeshakata.
No, yani issue ya tenki.
Hebu tuwaweke wote.
Nazungumza kwenye utekelezaji wa majukumu. Na nikwambie kitu kimoja. Inawezekana. Inawezekana Simba kuisha robo finali miaka yote minne kwa sababu kwa baadhi ya wachezaji wao kutokuwa na misingi sahihi ya mpira alikotokea.
Oh. Sawa.
Sio, umeelewa vizuri?
Sawa, nimekuelewa.
Alete lingine.
Nimekuelewa.